Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Aunty Ezekiel. Tuko hapa na mwanadada Aunty Ezekiel. Kuna video yake bwana hapa ambayo ameiposti, alafu baada ya kuiposti video bwana alikuwa akisikiliza hii ngoma ya Boyz II Men ambayo inaitwa A Song for Mama. A Song for Mama. Mama, Mama, you are the queen of my life. Unaona bwana, mama, you know that I love you, mama. You're the queen of my life, mama. I love you so much na nini. Unajua zile kwa wimbo fulani hivi ambao mwenyewe aga na ukubali kweli kweli. Kwa sasa hapa ameweza kuposti hii video ambapo kwenye hii video bwana inaonyesha macho yake akiwa amevimba kweli kweli. Sasa sijui ni red eyes au sijui ni nini jamani. Alafu anakuja na kusema kwamba nimekaa nimetafakari jamani, achana na mama, na mtu anaitwa mama. Nimekaa nimetafakari jamani, achana na mtu anaitwa mama. Huyu akaja akasema pole my love, naelewa mi dada tu nalia kila siku. Aunty Ezekiel, fanya dua my love, Aunty Ezekiel. So huyu hapa anasema anaelewa so anasema afanye dua tu. Huyu akaja akasema amini my love, nafanya this week. Huyu akaja akasema I say, tuongee tu kweli, wewe ni mkali sana, yani hivi unaumwa lakini du bado una baraa. Huyu akaja akasema pole sana mama Kuki, pole sana kipenzi changu, kwa sababu kwamba nani alikwambia ukadange na mume wa mtu, anasema kwamba utalia sana. Huyu akaja akasema mume wa mtu. Huyu akaja akasema kwa sasa alikuwa ni mume wa Ruby jamani. Huyu akaja akasema kwani alifunga ndoa na nani? Huyu akaja akasema umewaza kama mimi na hapa kuna jambo. Kwa sababu kwamba ndo maana haunaga nyota, unadharau sana wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wote waliofiwa na mama zao walideti na Kusa. Anasema jitu zima linaongea kwa ujinga, alafu wa kiume wewe. Yakaja akasema anayejua Aunty Ezekiel analia nini aniambie please. Yakaja akasema mpaka sasa Aunty 0 Ruby 3, Kusa ni refa wa pambano. Yakaja akasema itakuwa wamempiga na Ruby, anakumbuka alisema hamuogopi aunty. Yakaja akasema kwamba wangu nimemzika 1 week ago, Mungu atushike tu kwa neema zake. Yakaja akasema pole sana my dear, wangu juzi kafikisha 1 year, ila maumivu yapo pale pale, yani Mungu atutie nguvu. Pole sana kipenzi changu, Yesu azidi kukupa nguvu, tunakupenda. Dida kaja akasema Mungu wangu atupe subira, tuliofiwa na mama zetu, ndio tunajua. Unatamani umwambie kitu, unatamani umshirikishe la kwako, inauma sana, inachoma, maumivu hayaelezeki. Unatamani atokee tu hata dakika moja uongee naye na kuelewa. Mungu atupe nguvu. Hii dunia bila wazazi unaona kama inakulemea. Huyu akaja akasema kabisa, yani kinachoniuma aliniamsha yeye pekee, kwamba kinachoniuma aliniamsha yeye pekee ndo aliniaminisha, okay, yeye pekee ndo wa kumwamini. Walai naumiaga sana walai, natesekaga mno, naumia kiasi kwamba natamanigi Mungu anitoe haya maumivu, kuishi bila wazazi. Yakaja akasema mimi mama yangu nikichanganyikiwa picha, kwamba mimi mama yangu nikichanyiwa ndo nini? Picha kufanana naye namsahau, aliniacha nikiwa darasa la 4, nao ni zaidi ya miaka 30. Okay. Yakaja akasema pia kwamba umeuziwa na Bwana ukamkumbuka hadi mama, ukaanza kulia. Huyu akaja akasema hakika Mungu awape pumziko la milele wazazi wetu, hakuna na atakayetokea duniani kuwa kama mama. Huyu akaja akasema kwamba red eyes bwana, kwa sababu kama mimi nikiachagwa na mpenzi ndo anavimbaga macho hivyo. Yakaja akasema pia kwamba Yeremia 33 mstari wa 3 nasema niite nami nitakuitikia na nitakuambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua. Kama unaamini magumu unayoyapitia ipo siku yataisha, na Mungu ndo kila kitu. Like tuone hapa wangapi. Mashalavu akaja akasema pole sana mama Nono. Akaja akasema da, wengine mama zetu wapo lakini walitukataa sababu ya magomvi yao na baba. Nasema kwamba Mungu nisaidie. Akaja akasema pole sana, Mungu ni mwema, ipo siku atamaliza tofauti zao. Kwa sababu kwamba kama binti yangu wa kazi mama yake alimkana kisa waligombana na baba yake, alikimbia akawa akiwa na miaka 5, sasa na miaka 18. Akaja akasema hiyo hali unayopitia wote, imagine muda huu pia nimevimba macho kwa kulia kisa nimeota mama kafa. Sasa wewe alokufa kiuhalisia sijui una hali gani aisee. Pole sana, be strong. Akaja akasema yakamia kabisa hilo pepo chafu, mama anauma mno. Akasema kwamba dada, umeomba, umevunja hiyo roho, kama bado tafadhali acha unachokifanya sasa hivi, ingia kwenye maombi ya vita. Simamia Isaya 54 mstari wa 17 na kuendelea. Sasa kwamba hiyo ndoto yako ni kubwa, hatokufa, but ina maana kubwa sana kwako, siku za karibuni ifuatilie. Akaja akasema hiyo ndoto ilinitokeaga miaka 10 iliyopita, ndo mama akafariki na sehemu niliona msiba wake ndio hapo hapo ilipotokea kweli. Allah mrehemu mama yangu kipenzi. Ni baadhi ya komenti za watu ambao wameweza kuguswa kwa hiki ambacho Aunt Ezekiel kaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.